Ilikuwa gumu.
Swali lako zuri sana umeuliza, lakini kiufupi niseme kwamba kiasi ambacho nimejishindia, 10% of it nitasaidia watoto yatima.
Asante.
10% of it.
Asante sana.
Nenda kusaidia watoto yatima.
Yanga na
Pambane na wanyama.
Itakuwa private arrangement yake. Hata watoa watupu wale. Hawatoi watupu.
Hawezi kuacha.
Hawezi kuacha. Mimi niseme nimevutika sana na msimamo wake kwa sababu tangu nimuone alipokuja wakati mara ya kwanza anakuja ku introduce kwangu, nimemwona ni kijana aliyotulia na biashara yake anayofanya. Nimemuuliza, anasema anachimba visima, maana yake anajishughulisha. Lakini kitendo cha kusema sijawahi kuona mchezaji yoyote yule aliyoshinda, na kuna wengine wameshinda hela nyingi sana zaidi yake. Kuna wengine wamepata milioni 400 na kitu hapa. Siwasemi vibaya na nawapongeza huko aliko, bila shaka maisha yao yamekuwa mazuri zaidi, lakini kitendo cha kuwakumbuka kwamba alichokipata 10% ambayo itakuwa ni karibu milioni 20 ataipeleka kwa watoto yatima, basi ni dhahiri kabisa huyu ni kijana mwema ambaye ametokea katika makuzi mema ya kuwajali wenzake ambao wako katika shida, kwa sababu unajua mayatima ni watu waliko katika shida. Sasa pengine utakuwa umeanzisha utaratibu mzuri kwa wengine nao, Mungu akiwajalia wakipata fedha nyingi kama hizi, wakumbuka wale ambao hawana kitu. Hongera sana.
Okay, naitwa Juma Abdul Jafar Mnyamani, ni mchezaji wa Yanga Afrika, pia ni captain msaidizi wa Yanga. Nimefurahi leo hii nimealikwa hapa SportPesa kwa ajili ya kukabidhiwa kwa ndugu yetu huyu zawadi yake ya SportPesa ambayo amejishindia. Pia sisi kama Yanga ni wadhamini, tunadhaminiwa na kampuni ya SportPesa. Kitu kikubwa ambacho nilichofurahi siku hii ya leo, kwanza cha kwanza bana nani jina lako?
Alfani.
Bana Jamal, kuna kitu ambacho amekiongea hapa, mimi mwenyewe binafsi nimefarijika sana, hasa kwa watu vijana kama sisi. Unajua wanapopata pesa kama hii unakuwa na mambo mengi sana katika kichwa chako, lakini bwana Jamali hapa amegusia swala moja katika pesa yake ambayo atakaipata, basi 20% ataipeleka kwa watoto yatima. Mimi nimefurahi sana. Pia mimi ningependa, kwa sababu unajua kampuni ya SportPesa kipindi inaanzishwa, unajua mitaani huko watu walikuwa wanaongea sana, hizi kampuni bwana zinaanzishwa lakini hamna ukweli wowote, hamna ukweli wowote. Lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda vitu vyenyewe vinajionyesha kabisa. Kama hivi leo kuna mshindi wetu hapa amejipatia pesa hizo. Mimi kitu kimoja nilikuwa napenda kukiongea kwa watu wengine ambao walikuwa manyumbani, wasiache kucheza SportPesa, kwa sababu unajua leo bwana Jamali amejikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata vijana wengine pia waliokuwa nyumbani wasiache kucheza na pia wasikate tamaa, kwa sababu siku zote huwezi jua Mwenyezi Mungu amekupangia riziki yako muda gani na wakati gani. Kwa hiyo tu.
Wewe unacheza?
Mimi huwa nacheza. Nacheza.
Uko Ulaya vipi?
Japokuwa sichezagi sana mambo ya nanilio, mambo ya jackpot. Mimi zangu zile za kuchomekea hizi ndogo ndogo.
Chama gani kwenye? Kwenye Manchester na
Sasa mimi unaniuliza tena timu gani? Manchester United tu.
Maisha.
Sio kuchania mikeka sana.
Haiwezi kunichania. Inachania ndio, lakini si unajua kila kitu kinakwenda, kwa sababu hata sisi wenyewe Yanga miaka ya nyuma hapo mitatu nyuma tulikuwa bora zaidi sana. Lakini mwaka huu kidogo na tunajua lazima tumetetereka, lakini na imani kabisa mwaka unaofuata mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na ndio kama timu yetu ya Manchester.
Sasa.
Miaka ya nyuma huko sasa hivi tumetetereka, lakini na imani kabisa wameliona hilo swala wanafanyia kazi.